Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na orodha ya vilabu 20 bora kwa mujibu wa CAF. Ni kutokana na michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa jinsi ambavyo inaendelea kwa mwaka 2024. Kwa hiyo tunaona kufanya vizuri kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kumeweza kuipandisha klabu hii katika viwango vya soka barani Afrika, bila kusahau kufanya vizuri kwa mnyama Simba Sports Club kumeweza kuifanya klabu hii kuweza kupanda katika nafasi za vilabu vya soka. Kwa hiyo timu ikifanya vizuri inaongeza pointi, na hizi pointi moja kwa moja zinaitoa timu kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Sasa kwa mujibu wa CAF, hivi ndivyo vilabu 20 bora kwa mwaka 2024 mpaka mwaka 2025 CAF itakapoanza tena. Sasa klabu ambayo inakamata nafasi ya 20 kwa ubora barani Afrika ni Orlando Pirates kutokea katika nchi ya Afrika Kusini, ambapo Orlando Pirates wana alama 16 zinazowafanya kukamata nafasi ya 20. Klabu inayokamata nafasi ya 19 ni Etoile Sportive du Sahel kutokea Tunisia, ambapo Etoile wana alama 16 sawasawa na za Orlando Pirates. Kwa hiyo na wao wapo katika nafasi ya 19 katika orodha ya vilabu 20 bora barani Afrika. Klabu inayokamata nafasi ya 18 ni Horoya Athletic Club kutokea Guinea, ambapo Horoya wana alama 18 zinazowafanya kukamata nafasi ya 18 katika vilabu 20 bora barani Afrika. Klabu inayokamata nafasi ya 17 ni JS Kabylie kutokea katika nchi ya Algeria. Sote tunafahamu JS Kabylie ni klabu kubwa, klabu kongwe pale Algeria. JS Kabylie wanakamata nafasi ya 17 wakiwa na pointi 22. Klabu inayokamata nafasi ya 16 katika orodha ya vilabu bora barani Afrika ni Al Hilal Omdurman kutokea Sudan, kikosi ambacho kinaongozwa na kocha Florent Ibenge kutokea DR Congo. Al Hilal Omdurman tunaona wana pointi 25. Pointi hizi zinawafanya Al Hilal Omdurman katika viwango vya timu 20 bora barani Afrika kukamata nafasi ya 16. Klabu inayokamata nafasi ya 15 kwa ubora barani Afrika ni Pyramids Football Club, klabu ambayo wanachezea mwamba Fiston Kalala Mayele. Pyramids ni klabu namba 15 wakiwa na pointi zao 29. Klabu inayokamata nafasi ya 14 kwa ubora barani Afrika kwa sasa ni klabu ya ASEC Mimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast, ambapo ASEC Mimosas wamekuwa bora sana kwa sasa katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine wana alama ama pointi 30 zinazowafanya kukamata nafasi ya 14. Klabu inayokamata nafasi ya 13 kwa ubora barani Afrika ni USM Alger kutokea katika nchi ya Algeria. USM Alger tunaona kwa upande mwingine wana pointi 31 zinazowafanya kukamata nafasi ya 13. Klabu inayokamata nafasi ya 12 kwa ubora barani Afrika kwa sasa ni Young Africans ama Yanga kutokea nchini Tanzania. Yanga ni klabu ambayo imefanya mambo makubwa katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu, ikiwamo kutinga hatua ya robo fainali na kuweka historia kwa mara ya kwanza. Klabu inatinga hatua ya robo fainali na ilikuwa ni mara yao ya kwanza kushiriki hatua ya makundi mbele ya vigogo kama Al Ahly, kama CR Belouizdad, Medeama. Yanga wameweza kupasua na kutoboa kwenda robo fainali na Yanga wameweza kujiongezea pointi, ambapo kwa sasa Yanga wana pointi 31. Pointi hizi zinawafanya kukamata nafasi ya 12 katika orodha ya vilabu 20 bora barani Afrika. Kumbuko Yanga msimu uliomalizika wametoka kushiriki kombe lile la shirikisho barani Afrika na kufika mpaka fainali. Kwa hiyo pale waliweza kuongeza pointi na sasa wameweza kuongeza alama ambazo zinawafanya Young Africans kukamata nafasi ya 12 katika orodha ya vilabu 20 bora kwa sasa barani Afrika. Na Yanga Sports Club ni klabu namba 2 kwa ubora ukanda wa Afrika ya Mashariki. Klabu inayokamata nafasi ya 11 kwa sasa kwa ubora barani Afrika ni RS Berkane ya pale nchini Morocco. RS Berkane wana alama ama wana pointi 32 zinazowafanya kukamata nafasi ya 11 kwa ubora barani Afrika. Klabu inayokamata nafasi ya 10 kwa ubora barani Afrika ni Zamalek Football Club kutokea katika nchi ya Misri. Zamalek ni klabu ambayo imefanya mambo makubwa huko nyuma. Klabu hii tunaona ina alama ama pointi 33 zinazowafanya kukamata nafasi ya 10 katika orodha ya vilabu 20 bora barani Afrika. Klabu inayokamata nafasi ya 9 kwa ubora barani Afrika ni TP Englebert Mazembe kutokea DR Congo. TP Mazembe tunaona katika miaka hivi karibuni waliweza kudondoka, lakini sasa wanakuambia the return of TP Mazembe. Klabu hii imeweza kufanya mabalaa katika michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. TP Mazembe wanakamata nafasi ya 9 kwa ubora barani Afrika wakiwa na point 33. Pointi hizi zinawafanya kukamata nafasi ya 9. Klabu inayokamata nafasi ya 8 kwa sasa kwa ubora barani Afrika ni Raja Casablanca. Raja Club Athletic kutokea nchini Morocco. Tunaona kwa upande mwingine wana pointi alama 35 zinazowafanya kukamata nafasi ya 8 kwa ubora barani Afrika. Klabu inayokamata nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika kwa sasa ni CR Belouizdad kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo tunashuhudia klabu hii ni miongoni mwa klabu kubwa kongwe kutokea katika nchi ya Algeria. CR Belouizdad wana alama 37 zinazowafanya kukamata nafasi ya 7 katika orodha ya vilabu bora barani Afrika kwa sasa. Klabu inayokamata nafasi ya 6 kwa ubora barani Afrika ni mnyama Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania. Simba tunaona kwa upande mwingine kwa sasa wanashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na wameweza kufanya vizuri. Simba Sports Club wameweza kujiongezea alama kutokana na zile stage ambazo wameweza kuvuka, ikiwamo kuvuka hatua ya makundi, kuingia hatua ya makundi. Kwa hiyo mnyama Simba tunaona katika orodha ya vilabu bora barani Afrika wapo katika namba ya 6. Msimu uliomalizika walikuwa namba 7, kwa hiyo kwa sasa wamepanda Simba mpaka nafasi ya 6. Mnyama Simba ana alama 39 zinazowafanya kukamata nafasi ya 6 katika orodha ya vilabu bora barani Afrika kwa sasa. Lakini klabu inayokamata nafasi ya 5 ni Atletico Petro Luanda kutokea nchini Angola. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Atletico Petro Luanda ni klabu ambayo yenyewe sawa sawa na alama za Simba wakiwa na alama 39. Atletico Petro Luanda na yenyewe imefanya vizuri katika michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunaona katika viwango vya soka Atletico Petro Luanda wapo nafasi ya 5. Nafasi ya 4 ni Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini wakiwa na alama 49 zinazowafanya kukamata nafasi ya 4. Klabu inayokamata nafasi ya 3 kwa ubora barani Afrika ni Esperance Sportive kutokea Tunisia wakiwa na point 51. Klabu inayokamata nafasi ya pili ni Wydad Casablanca kutokea katika nchi ya Morocco. Wydad Casablanca wana pointi 60 zinazowafanya kukamata nafasi ya pili. Klabu inayokamata nafasi ya kwanza ni Al Ahly Soccer Club kutokea nchini Misri, ambapo Al Ahly wana pointi 72 zinazowafanya kukamata nafasi ya kwanza katika orodha ya vilabu bora barani Afrika. Kwa hiyo hiyo ndiyo listi, mnyama Simba akiwa katika nafasi ya 6 akiwa na alama zake 39, lakini ni klabu namba 1 ukanda wa Afrika Mashariki. Young Africans ama Yanga wapo katika nafasi ya 12 wakiwa na alama zao 31 na ni klabu namba 2 kwa ubora barani Afrika. Kwa jinsi ambavyo michuano inaendelea, kama Yanga akifanya vizuri kuweza kutinga mpaka hatua ya nusu fainali, Simba akiweza kufanya vizuri kuqualify kutoka ile hatua ya group stage kwenda robo finali kisha nusu finali, basi wataendelea kujiongezea pointi. Kwa hiyo huenda hizi pointi zikawafanya kusogea zaidi katika nafasi nzuri za juu. Kwa hiyo kama Mtanzania umeweza kuvutiwa na list hii, like video yetu, alafu twende la comment katuambie kwa upande wako wewe ni klabu gani ambayo unaifuatilia hapa nchini Tanzania, kwa sababu vilabu vya Tanzania kwa sasa vimecharuka kweli kweli, vimeamka usingizini na kufanya vizuri katika michuano mikubwa ya CAF.